Sababu sisi tunaishi na watu wa mitaani wanasema kwamba chifu ni tapeli, hana kila anachokizungumza si ukweli. Kuna baadhi ya watu wanalalamika ulishawahi kuwa tapeli na vitu kaa hizo. Je, hizi vitu vinavyoendelea yana ukweli gani haya chifu?
Au kuna namna inakuumiza?
Hainiumizi kwa chochote kwa sababu mimi tayari ni icon. Icon mimi ninachojivunia pia, kuna watu wanaingiza pesa kupitia jina langu.
Okay.
Kuna watu ambao wanatumia huko kwenye mitandao wanajiita Chief Godlove, na hata hizi interview unazofanya hapa utazikuta watu wameenda wameposti kwenye peji zao wameandika wanaunganisha watu Freemason. Kwa hiyo mtu ambaye anatapeliwa kupitia jina langu, mimi namuona ni mjinga, kwa sababu nimekuwa nikizungumza kila interview, kila mtu akija kinioje au nikifanya video nawaambia kabisa, jamani, mimi msinihusishe na imani za kishirikina. Mimi nina Mungu. Unanielewa? Na Mungu, na Mungu wangu yuko hai na ndiye ambaye ananifanya kuwa hivi nilivyo. Kwa sababu watu wengi sasa hapa kuna mmeniongezea maswali mawili katikati kabla sijamalizia. Unajua kitu ambacho umekisema mwanzo kwamba watu walikuwa wanasema hatuwezi kuchukua mchele. Umeona mchele utabaki pale?
Haujabaki.
Haja.
Hautabaki. Upo lakini watu bado wapo watachukua, hautabaki, si ndio? Kwa hiyo kinachowatesa watu na kuwasumbua ni hofu. Na hata kwenye Biblia kuna mistari 365 inakwambia usihofu. Umenielewa? Kwa hiyo ukishakuwa na hofu tayari wewe umemruhusu shetani kuwa na nguvu kwenye maisha yako. Na ukishakuwa na imani au na hofu na Freemason au na nini, tayari umewaruhusu Freemason kuwa na nguvu dhidi yako. Kwa hiyo utakiwi kuogopa uchawi, utakiwi kuogopa Freemason, utakiwi kuogopa Illuminati, sijui, utakiwi kumuogopa mtu yeyote, kwa sababu naweza nikasema malaika na shetani wote ni binadamu. Yaani hakunaga malaika kwamba atakuja sijui atoke mbinguni, inategemeana pia na matendo yao. Mtu anayetenda mabaya ndio shetani, mtu anayetenda mema ni nani? Ni malaika. Lakini watu wengi wamekuwa wakiogopa picha. Yaani mtu anayetisha hivi kwa nje wanamuona kama ndo mchawi. Lakini wachawi siku hizi ndio wanashinda kama kanisani. Wanapewa vitengo, wanakuwa wa nini? Wa nani, wazee wa kanisa, wanakuwa nini? Wanakuwa washirikina kweli wale watu. Lakini wale ambao wanaonekana wachawi mtaani wanakuwa sio wachawi. Lakini kingine ambacho naongezea, juzi pia nilikiongea. Yaani kama haujawahi kuitwa mchawi, wala haujawahi kuitwa pesa zako wewe ni za kifreemason, haujawahi kuitwa tapeli, haujawahi kuonekana kama ni mtu ambaye hueleweki kwenye familia yako, basi jua kabisa wewe mchango kwenye hili taifa ni mdogo sana.
Watu wengi wamejitokeza wanajiita manabii. Wewe ni nabii?
Nabii huwa hajiiti, huwa anaitwa. Kwa hiyo mimi nikiitwa na watu sintakataa, kwa sababu pale mimi nimewaita watu kukaa nao, kuongea nao na kujua namna gani ya kuwasaidia, ingawa niko kwenye process za kufungua dhehebu langu na kupewa ruhusa ya kuwa huru kufanya kitu ambacho nataka kukifanya.
Sawa.
Unanielewa?
Chifu,
Pengine mimi nataka tuzungumzie hiyo real world. Kuna baadhi ya watu wanaweza kuwa wanajiuliza mara mbili mbili. Hii dunia ambayo tunaishi sio dunia ya kweli, mpaka mchungaji mpaka Chief Godlove anatuambia welcome to the real world. Hiyo real world ambayo anaizungumzia yeye ni ipi pia?
Real world ninayozungumzia mimi inakuhusu wewe sana, sio mimi. Yaani real world inamaanisha ni kujitambua sana wewe mwenyewe. Unajua kuna watu wanafeli kwenye maisha wanasingizia watu wengine. Mshawahi kuwaona hao? Sasa hawa wako kwenye dunia ya kweli. Mtu ambaye anaamini katika umaskini hafai wala hatuwezi kumkaribisha kwenye dunia ya kweli. Kwa sababu huku sisi kwenye dunia ya kweli tunatumia mafuta ya milioni. Mtu huyu mmoja napakama hapa, nimekaa na nyinyi nazungumza, mnanisikiliza kwa sababu nimepaka mafuta ya nini? Ya milioni. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo huku kwenye dunia ya kweli hatuamini sisi kama kuna umaskini.
sawa. Chifu, hivi karibuni ulikuwa na inspire vijana. Kuna baadhi ya vijana wakawa kama wanakuwa upande wako, lakini kuna baadhi ya pia wakawa wanakupinga. Kuna kipindi nilikusikia unasema ili uwe pamoja na kijana, yani uweze kupiana naye michongo, ni lazima awe na gari aina fulani. Nikumbushe, ilikuwa gari gani? Ilikuwa Crown, si
Ilikuwa Crown Benz, kitu kama hicho.
ilikuwa Crown? Baadhi ya watu wakawa wanasema kama unawatenga sasa.
Sawa, sasa hivi nimeamua kuwarahisishia na ndio maana nimemwambia mtu yeyote ambaye anataka kujiunga na mimi ili aufahamu ukweli wa mambo ambayo hayaonekani. Kwa sababu kwenye dunia kweli sisi tunamfundisha mtu kujitambua cha kwanza. Yaani ujijue wewe ni nani, umekuja duniani kufanya nini.
Okay, kingine pia Chifu, watu wanapenda inspiration zako, baadhi ya watu.
Umenielewa? Sio baadhi. Ukitaka kujua watu wote wanapenda, wengi wote, sio wengi
Wengi wao.
Sasa wengine wanasema okay.
wao. Wote nisikize. Yaani ukiona mtu ananipinga, jua ananipenda.
Kabisa.
Okay.
Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akakupinga bila kukupenda.
Okay.
Mtu ina maana ukiongea kimemgusa, that's why ame speak out, si ndio?
Okay, hapo hapo chief. Hapo
Anakufuatilia
Yeah.
hapo chief. Watu wanasema jamaa na madini, yuko very smart, wanaulizana kuhusu elimu yako, inawezekana wewe ni genius, ila message the way jinsi ambavyo una deliver inakuwa tofauti, yani inakuwa
kama una vimba fulani.
Lete mic, lete mic.
okay?
Sikia. The way ninavyo deliver message ndio iliyofanya mpaka nyinyi mkawa hapa.
Okay.
Hizi mic mlizoleta zote hapa mngekuwa mnaenda kuwahoji watu wengine. Lakini mko na mimi hapa toka asubuhi kwa sababu ya hivi nilivyo. Umenielewa? Mimi huwa si pretend. Na huku kwangu mimi au huku kwetu sisi kwenye dunia yetu ya kweli, sisi tutaenda kusaidia watu wagonjwa, tutaenda kutengeneza hospitali, tutaenda kufungua benki za kusaidia watu kuhusiana na vikoba, kusaidia kwenye masuala yao. Lakini sasa hivi nimedeal sana na watoto yatima na wajane kwa sababu natoa hela yangu mfukoni. Umenielewa? Lakini baadaye itakapokuwa imeonekana dhehebu letu limekuwa kubwa, tutaenda sasa kwanza kusaidia watu wengine, kwa sababu siwezi kwenda kuwasaidia watu wengine tu hivi kabla sijasaidia watu wangu wa karibu. Na ndio maana hata mkienda pale kwa hao watu ambao wako pale wamevaa shati nyeupe, mkiwaona tu wenyewe mnajua wako smart. Na yeah.
Hivi Chifu, hawa watu wanaokufuata wewe na wanaokuamini, unahisi wanakuamini kutokana na kile ambacho wewe unawaambia ama wanakufuata kwa sababu kuna maokoto ndani yake?
Okay, wananifuata kwa sababu vyote vipo. Kuna akili ndani yangu, lakini pia kuna maokoto, kwa sababu maskini hawezi akamshauri maskini mwenzie, wanapigiana kelele.
Da, kabisa.
Yaani maskini unanishauri mimi maskini, tunashauriana nini?
That's true. Huwezi.
Kwa hiyo hivyo au
Chief, labda usogee maana ya jicho la tatu. Kila mtu ana jinsi anavyoelewa. Wengine wanahisi kama ni ulimwengu wa giza kwa namna fulani hivi.
okay.
Usogee maana yake.
Jicho la tatu limegeuka kwenye mambo mengi sana, kwa sababu kuna watu ambao wanafungua jicho la tatu kwa ajili ya kuona mambo yasiyoonekana. Kuna watu wanafungua jicho la tatu kwa ajili ya kujua ni watu gani wa kushirikiana nao kwenye kazi, watu gani sio wa kushirikiana nao. Lakini wengine wanafungua jicho la tatu kwa ajili ya kurelax, yani pale ambapo wanakuwa wanapitia depression, wanapitia msongo wa mawazo. Kuna watu mnaona, kuna muda unakuta mtu ulikuwa naye sawa, lakini umekuta amejiua, hujui amejiua kwa staili gani, kumbe alikuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo mtu yeyote utakayemkuta amejiunga na nguvu ya pesa na jicho la tatu, hauwezi ukamkuta ana msongo wa mawazo, hata kama hana mia. Huwezi ukamkuta ana msongo wa mawazo kwa sababu anakuwa na imani, anajua kabisa kwamba mimi nikifanya hiki nitatoboa. Watu wengi wanakosa hicho, yani kujua kwamba mimi nifanye nini kwa wakati huu, sio? Watu wengi wanashindwa kujua hicho kitu. Sasa mtu ambaye yuko ndani ya hili dhehebu ambalo tunaenda kulianzisha, sio kama nimelianzisha tayari, limeanzwa, lakini bado hata pale kuna mambo nilitamani kuyafanya au kufanya, lakini kutokana na vibali bado sijapata, nimeshindwa lakini yani najisikia kutoka ndani ya nafsi yangu kwamba hawa wamama wamenifuata hapa, nina uwezo wa kuwasaidia, sio tu kuwapa fedha, lakini kuna matatizo ambayo wanayo, mimi nina uwezo wa kuyatatua. Umenielewa? Nina uwezo ule wa kuwafanya wale wamama wapone, lakini siwezi kufanya kwa sasa hivi kwa sababu bado sijakamilisha vitu ninavyovifanya. Kwa ndio maana nimetulia, lakini wale wamama pale wote nitaandika namba zao, nitaandika majina siku ambayo wamenipa karatasi mezani hili hapa. Nadhani mtakuwa mna interview nyingi sana za kuja kufanya.
Ina maana hilo jicho la tatu ndio hilo ambalo lina uwezo wa kuponya na kuwasaidia watu vitu vyovyote vile ambavyo wanatamani kusaidiwa.
Sasa nikufunze kitu. Jicho la tatu halikai hapa.
Okay.
Jicho la tatu ni wewe na Mungu ni wewe.
Okay. Okay.
Umenielewa? Wewe ni Mungu, lakini kwenye umbo la nani? La binadamu. Umenisoma? Kwa hiyo wewe unatakiwa the way you dress, namna unavyoonekana, namna ambavyo unafikiria, unatakiwa ufikirie kimungu. Ukianza kufikiria kimaskini, ukifikiria kiuchawi, ukifikiria kwamba mimi sifanikiwi kwa sababu nalogwa, hakuna kitu utafanya. Ukifikiria kwamba mimi sifanikiwi kwa sababu labda nina laana za familia, hakuna kitu ambacho utafanya nini? Utafanya. Ukifikiria kwamba mimi sina ndugu labda serikalini au sina msaada wowote, yani ukishajiambia hivyo hauwezi kufanikiwa. Umenielewa? Kwa hiyo jicho la tatu ni kujua wewe ni nani, yani kujitambua. Ndio maana anasema jamani, karibuni kwenye ulimwengu wa kweli, kwa sababu wewe hapo ulipo una ulimwengu wako, huyu ana ulimwengu wake, lakini tumekusanyika sehemu moja.
Watu wajitambue kabisa. Sawa.
Nikisema kila mtu ana sehemu yake, ngoja kwanza. Nikisema kila mtu ana sehemu yake, wewe una familia yako na jinsi unavyoishi na mume wako, labda mpenzi wako nyumbani, huyu naye ana familia yake huko. The way mkikaa wewe na mpenzi wako, mpenzi wako anaweza kawa anawaza kuna tukio limetokea mtandaoni analifikiria, wewe unafikiria maokoto. Mmenielewa? Kwa hiyo pale tayari kila mtu ana dunia yake. Sasa wewe kwenye dunia yako unafanya nini?
Okay.
Unajitambua lile unalofanya?
Exactly.
Sawa, kwa kumalizia, tupo katika ulimwengu ambao wewe pia unasema utakuwa ni ulimwengu mwingine ambao ni free. Ulimwengu huu unasema asiyefanya kazi na asile.
Na asili.
Ulimwengu wako unasema njoo tu uabudu, ukiondoka unapata na mkate. Pengine ulimwengu huu hauhitaji kazi, njoo utaondoka nacho.
Okay. Ibada inaweza ikawa ni Jumapili labda au Jumamosi au Jumanne. Ni siku mbili labda za wiki, si ndio? Watu wanakuja pale na magonjwa wanapona, sio? Watu wanakuja wana njaa wanashiba, kwa sababu huwezi ukakaa unaangalia tatizo la mtu akiwa na njaa, akili yake inakuwa imevurugika. Hata mbwa akiwa na njaa anakuwa haelewi. Umeelewa? Kwa hiyo hata wengi mnaowaona wanahangaika huko kwenda kutafuta misaada kila kona ni kwa sababu wana shida. Yaani mtu ana shida inampelekea akisikia kuna mganga wa kienyeji sehemu amesema anafanya hiki, yuko kule. Umeelewa? Akitokea mtu akisema mimi sijui nafanya hiki, yuko kule kwa sababu ya shida alizonazo, lakini hajapata sehemu sahihi ya kwenda kutatua nini shida zake.
Okay, neno lako la mwisho kwa watu ambao wamejitokeza leo hapa, unaizungumzia siku ya leo na unawaambia nini hasa kama mtu ambaye umejitokeza kuwasaidia hapa leo?
Okay, mimi binafsi neno ambalo ningependa kulizungumza kwa leo, sina maneno mengi, lakini cha kwanza wote waliofika hapa nawapenda. Na upendo wangu kwao ni kwa sababu pia wamefika sehemu ambapo nimewaalika wafike. Lakini cha tatu au cha pili naweza nikasema nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuangalia nitaendelea kuwasaidia kwa vile ambavyo mimi nina uwezo navyo, lakini pia vile ambavyo viko nje ya uwezo wangu nitatumia watu wangu kuwasaidia.
Sawa, hili la kumalizia na mawili hapa. Tutarajie umeanza Dar es Salaam, utaendelea na mikoani, na umezungumza mafuta, masuala mafuta ya milioni. Umesema wewe umepaka mafuta ya milioni ndio maana tunakusikiliza.
Hayo ni mafuta nimepaka mimi.
Umepaka wewe. Je, baada sasa ya dhehebu kubadilika gharama itakuwa kiasi gani?
Hayo mambo hayahusiki na masuala ya dhehebu, hayahusiani na masuala ya madhehebu.
Hauziani.
Haya ni mafuta yangu mimi binafsi ninayopaka.
Waumini labda wakitaka, labda
Watatakaje sasa kwa wafuasi wangu?
nao wanataka mafuta yako ambayo unapaka. Sikilizwe.
Mimi tulia, acha babu. Mimi nimepaka hayo. Mimi siwezi kumshauri mtu apakae mafuta ya milioni wakati yeye kipato chake ni cha 10,000. Umenielewa? Kwa hiyo nitamwambia wewe nenda kapambane pambane, siku ukija ukapata hiyo milioni nenda kachukue. Umenielewa?
Bwana, nashukuru bwana.
Nashukuru sana.